Helikopta ya usiku na kuzaliwa upya kwangu. Pale la helikopta lilipokata hewa ya usiku, sauti yake ya vump isiyokoma ilijaza kilio changu nilipogundua kile Richard alichokuwa amekifanya. Mume wangu, ambaye aliapa kunipenda, alinisukuma nje ya helikopta, uso wake ukiwa umekunjamana kwa chukizo ya jambo dogo la aibu, sauti ya gesi isiyotarajika mbele ya washirika wake wa kibiashara waliokuwa na jeuri. Pepo zilipovuma kwa nguvu, zikirarua jezi yangu ya hariri ya kijani zumaridi, ambayo ilipepea kama parashuti ambayo haingeweza kuniokoa. Skafu yangu, nyepesi kama manyoya, ilipepea kama enda anayekufa, ikipotea angani. Dunia ilizunguka anga, maji, nyota, yote yakichanganyika hadi nikagonga kwenye ziwa lenye kina kifupi chini yangu. Maji ya barafu yaliniathiri mapafu, mbavu zangu zikilia kwa uchungu, mwili wangu ukiwa umechubuka lakini, kwa muujiza, haujavunjika. Nikivuta pumzi kwa shida, niliivuta hadi ufukweni, jezi hiyo ikishikamana na ngozi yangu, ikiwa nzito kwa maji, pumzi yangu ikiwa ngumu lakini yenye jeuri. Nilinusurika. Na kile nilichokifanya baadaye hakikuwa tu kulipiza kisasi, kilikuwa kuzaliwa upya. Wiki 2 zilizopita. Wiki 2 kabla, nyumba yetu ya kifahari ilikuwa kama gereza la marumaru na vioo, dari zake za na sakafu zilizong'aa zikiongeza sauti ya maoni ya kukosoa ya Richard yasiyokoma. "Zara, Marco wako ni mbaya sana, Angelika, au huwahi kufanya kitu na nywele zako." Kila neno lilikuwa kama sindano ndogo, ikiharibu kingo za mimi niliyepo. Chumba cha kulala kilikuwa mahali pangu pa pekee pa hifadhi, mahali pekee ambapo sauti yake haikunifuata. Huko, katika utulivu, nilihifadhi siri: jezi ya rangi ya lavenda, laini kama kupumua, iliyofichwa chini ya jezi nyingi kwenye drawer iliyofungwa kwa kuli. Nilinunua jezi hiyo kwa jukumu miezi iliyopita, nikivutiwa na rangi yake ya upole, ahadi yake ya mimi ambaye sikuwa nimewahi kujaribu kukutana naye. Jioni moja, nilipovaa jezi hiyo, kitambaa kiligusa ngozi yangu, kikinikumbatia kwenye viungo vyangu kwa njia iliyohisi ya kweli. Katika kioo, niliona mgeni, viuno vyangu vikiwa vimerundikwa kwa upole, mabega yangu yakiwa ya maridadi, macho yangu yakiwa yamejaa ukweli ambao nilikuwa nimeuficha. Mikono yangu ilitetemeka nilipofuatilia upendo wa jezi hiyo, moyo wangu ukidunda kwa mchanganyiko wa woga na utambuzi. Huyu alikuwa mimi, au mimi niliyemudu, nikiogopa maana yake. Kisha mlango ulifunguka kwa nguvu. "Zara, hii ni nini?" Sauti ya Richard ilikata hewa, macho yake yakikaza kwenye jezi hiyo, kwenye mabega yangu wazi, kwenye jinsi nilivyosimama, nikiwa nimeshikwa, nikiwa mimi mwenyewe. Aibu ilinijaa, mashavu yangu yakiwaka nilipogugumia, "Mimi nilikuwa tu najaribu kitu." Sauti yangu ilikuwa ndogo, si yangu, kama ilikuwa ya mtu laini zaidi, ambaye nilikuwa nimemudu zamani. Alicheka, sauti ya kikatili, kama ya mbwa, ambayo ilipotosha tumbo langu. "Unaonekana wa ujinga. Vua kabla mtu yeyote hajakuona." Maneno yake yaliniuma, lakini macho yake yalibaki, kama mbali wa kitu hasira, ndio, lakini pia udadisi ulionitisha. Nilikimbilia kubadilisha, nikirudisha jezi hiyo kwenye maficho yake, mikono yangu ikitetemeka. Usiku huo, alizungumza kidogo, lakini macho yake yalikuwa mazito kwenye meza ya chakula cha jioni, yakinichambua kama fumbo ambalo hakuweza kulitatua. Asubuhi iliyofuata, nilipata jezi ya lavenda ikiwa imelazwa kwenye kaunta ya jikoni, kama shutuma katika kitambala laini. Richard alikuwa ameondoka, akienda kwenye mkutano fulani, lakini barua ilikuwepo karibu nayo. "Wahi usiku huu. Tunapokea wageni." Tumbo langu lilipotoka. Je, hii ilikuwa mtego? Jaribio? Nilitumia siku nzima nikitembea huku na huko, akili yangu ikiwa dhoruba ya woga na matarajio ya ajabu. Kwa nini alisha nje? Alikuwa akicheza mchezo gani? Jioni hiyo, nilisimama mbele ya kioo, jezi ya lavenda ikishikamana nami kama ngozi ya pili. Niliongeza maskara kidogo, ya kutisha kufanya macho yangu yaonekane, na gloss ya pinki laini ambayo ilifanya midomo yangu ihisi kamili zaidi, hai zaidi. Mwanamke aliyenitazama nyuma alikuwa mimi na si mimi, macho yake yakiwa yanang'aa kwa jeuri ya utulivu. Richard alipofika na wenzake, Niliandaa kwa kejeli. Badala yake, alitabasamu tabasamu la kushangaza, la kuidhinisha. "Wapwana," alisema, akinionyesha, "huyu ni mke wangu, Zara. Haonekani tofauti." Wanaume hao walitazama, macho yao yakirambaza juu yangu, na nilihisi nimefunuliwa, ngozi yangu ikichomoza chini ya kitambaa chepesi cha jezi. Mmoja wao, mwanaume mwenye nywele laini na tabasamu la mbwa mwitu, alisema, "Anapendeza, Richard. Umeficha talanta zake." Uso wangu uliwaka, lakini mkono wa Richard ulilala kwenye mgongo wangu wa chini, ukiniongoza kwenye chumba cha Julia. "Wape vinywaji, Zara," alisema, sauti yake ikiwa nyepesi lakini yenye amri. Nilitii, viatu vyangu vya kisigino vikipiga kelele kwa upole, jezi ikipepea kwa kila hatua. Kila harakati ilihisi kama onyesho, na nilikuwa na woga na msisimko, nimeshikwa katika densi ya woga na msisimko. Baadaye, jikoni, nilisikia Richard na marafiki zake. "Ye daima amekuwa laini," alisema, sauti yake ikiwa ya chini, karibu kama ya nyama. "Lakini hii ni kitu kingine." Kulikuwa na kicheko, kisha sauti nyingine, "Unapaswa kumudu kwenye ziara ya helikopta. Mwoneshe." Moyo wangu uliruka. Kunionyesha? Katika jezi hii? Wazo hilo lilinituma baridi, sawa na woga na msisimko, kama kusimama kwenye ukingo wa mwamba. Mabadiliko ya Richard. Siku iliyofuata, Richard alikuwa tofauti, karibu mpole. Wakati wa kifungua kinywa, mkono wake uligusana na wangu, mguso wake ukikaa. "Nimekuwa mgumu sana kwako," alisema, sauti yake ikiwa laini kuliko niliyosikia kwa miaka. "Nataka kuelewa hii." Alionyesha kwa ujumla, lakini nilijua alimaanisha jezi, maskara, jinsi nilivyohisi kuonekana jana usiku. Nilimeza, koo langu likiwa ngumu. "Ni tu, nimehisi hivi kila wakati," nilikiri, sauti yangu ikiwa ya chini kabisa. "Kama kuna sehemu yangu nimeificha. Sehemu laini zaidi." Aliegemea karibu, macho yake yakinitafuta. "Basi iache itoke," alisema. "Nataka kumudu ye. Yote yake." Pumzi yangu ilikwama. Je, hii ilikuwa kukubali? Au hila? Sikujua, lakini jinsi alivyoniangalia ilifanya ngozi yangu izunguke, kama nilivyoingia katika toleo jipya la mimi mwenyewe. Jioni hiyo, alinipeleka kwenye duka la nguo, sio maduka ya idara baridi aliyopenda, lakini mahali palipojawa na hariri na satin, jezi zinazong'aa chini ya taa laini. "Chagua kitu," alisema, sauti yake ikiwa ya chini, karibu ya kumudu. Nilichagua jezi ya kijani zumaridi ya kina, shingo yake ikiwa ya chini, upindo wake ukigusa vifundo yangu kama kubembeleza. Katika chumba cha kujipima, nilivua, kitambaa kikitiririka kwenye ngozi yangu kama maji. Niliongeza choka ya velvet nyeusi kwenye shingo yangu na kuruhusu nywele zangu zianguke kwa mawimbi yaliyolegea. Nilipotoka nje, macho ya Richard yalifanya giza kamilifu, alinong'ona, na nilihisi wimbi la nguvu, ya udhaifu, ya kitu ambacho sikuweza kutaja. Nyumbani, alinitazama nilipoweka vipodozi, blush, eyeliner, lipstick ya manjano ya asili. Vidole vyake viligusa shavu langu, vikirekebisha nywele moja. "Unapendeza hivi," alisema, na nilimudu. Kwa mara ya kwanza, nilihisi mrembo, sio tu kama Zara, lakini kama mimi mpya wa kike nilikuwa nikawa. Kioo kilionyesha mwanamke ambaye alikuwa mimi na zaidi, macho yake yakiwa yanang'aa na uwezekano, midomo yake ikitetemeka na tamaa zisizozimwa. Ziara ya helikopta. Ziara ya helikopta ilikuwa wazo la Richard, kabla ya biashara kuwavutia washirika wake. Nilivaa jezi ya kijani zumaridi, moyo wangu ukaenda tulipanda. Chumba kilinukia ngozi na manukato, macho ya wanaume yakiwa juu yangu kama taa za mwangaza. Nilikaa karibu na Richard, mikono yangu ikiwa imekuniwa kwenye mapaja yangu, kitambaa cha jezi kikiwa baridi dhidi ya mapaja yangu. Kisha ikatokea sauti isiyotarajika ya gesi, ndogo lakini isiyoweza kukosea. Wanaume walicheka, sauti zao zikijaza chumba kama kundi la fisi. Uso wa Richard ulipotoka, macho yake yakiwa baridi. "Unaaibisha," alinong'ona kwa jeuri, na kabla sijaweza kujibu, alinisukuma kuelekea mlango ulio wazi. Anguko lilikuwa lisilo na mwisho, pepo zikiniarua, Jezi ikipepea kwa nguvu. Kilio changu kilipotea katika mngurumo wa palepe, skafu yangu ikiraruka mbali angani. Nilifika kwenye ziwa lenye kina kifupi, maji yakiwa baridi na ya kushangaza, mwili wangu ukiwa umechubuka lakini ukiwa hai. Nikiwa hadi ufukweni, jezi zikishikamana nami, ikiwa nzito na maji, pumzi yangu ililia kwa jeuri. Ningepaswa kuwa na hasira, lakini badala yake, nilihisi huru. Richard alijaribu kunivunja, lakini nilinusurika. Na sikuwa nimekwisha kuzaliwa upya. Nyumbani, sikumudu uso kwa uso. Nilingoja, akili yangu ikiwa kali na uwazi ambao sikuwa nimewahi kujua. Jioni iliyofuata, alirudi na mwanamke mrefu, mwenye kujiamini, kicheko chake kama kisu. "Huyu ni Vanessa," alisema, macho yake yakinidai kiubu. Alinitazama, bado nikiwa kwenye jezi yangu iliyoharibika na akatabasamu. "Kwa hivyo wewe ndiye mke," alisema, sauti yake ikidondoka kwa burundai. "Richard aliniambia kuhusu burundai zako." Uso wangu uliwaka, lakini sikusita. "Kaa chini, Zara," Richard alisema, sauti yake ikiwa kali. "Tupate huduma." Nilitii, harakati zangu zikiwa za polepole, za makusudi, jezi ikipepea nilipomimina divai. Vanessa alitazama, macho yake yaking'aa. "Yeye ni mtiifu," alisema kwa Richard, kama kwamba sipo hapo. "Lakini anaweza kuwa amepambwa zaidi." Moyo wangu ulidunda. Alimaanisha nini? Baadaye, nikiwa peke yangu na Vanessa, alinizunguka, vidole vyake vikigusa kamba za jezi. "Unapenda hii, sivyo?" alisema, sauti yake ikiwa ya chini, ya kumudu. Kuonekana. Kuwa ye. Nilikunja kichwa, nikiwa naweza kuzungumza, ngozi yangu ikichomoza chini ya macho yake. "Basi tukufanye ukamilike," alisema. Alinichukua hadi kwenye chumba cha kulala, akitoa jezi mpya nyekundu, ngumu, ya ujasiri. Alinisaidia kuivaa, mikono yake ikiwa thabiti alipofunga zipu, pumzi yake ikiwa ya joto dhidi ya shingo yangu. "Angalia wewe," alinong'ona, akinigeuza kwenye kioo. Mwanamke aliyenitazama nyuma alikuwa wa ujasiri, mwenye kujiamini, viungo vyake vikiwa vimeangaziwa, macho yake yakiwa haina kitu kipya. "Richard hastahili wewe," Vanessa alisema, midomo yake ikiwa karibu na sikio langu. "Lakini naweza kukuonyesha wewe ni nani hasa." Alinipa jozi ya viatu vyeusi vya kisigino na alinitazama nilipovivaa, harakati zangu zikiwa za kusita lakini zikiongezeka. "Tembea kwangu," alisema, na nilifanya hivyo, kila hatua ikiwa ufunuo, kila kubofya kwa viatu ikiwa mapigo ya moyo. Alipiga makofi, polepole na kwa makusudi, tabasamu lake likiwa kali. "Msichana mzuri." Sherehe ya Jasiri. Usiku uliofuata, Richard alifanya sherehe, hafla ya kung'aa kwa washirika wake na wake. Vanessa alisisitiza niweze kuhudhuria, nikiwa nimevaa jezi ya nyekundu, vipodozi vyangu vikamilifu, nywele zangu zimefungwa kwa mtindo wa kifahari. Wageni walitazama, wakinong'ona, macho yao yakiwa mchanganyiko wa udadisi na hukumu. Uso wa Richard ulikuwa dhoruba, lakini Vanessa alinishika mkono, akiniongoza kupitia umati. "Waonyeshe," alinong'ona, na nilifanya hivyo, kichwa changu kikiwa juu, hatua zangu zikiwa za neema, kila inchi ikiwa mwanamke niliyokuwa nikawa. Kwenye balkoni, hewa ya usiku ikiwa baridi dhidi ya ngozi yangu, sauti ya Vanessa ilikuwa ya chini, ya haraka. "Richard amekuwa akizungumza," alisema. "Anapanga kukuacha. Lakini humhitaji." Aliegemea karibu, midomo yake ukigusa sikio langu. "Wewe ni mwenye nguvu zaidi kuliko anavyojua. Mwaonyeshe." Nilirudi kwenye sherehe, moyo wangu ukunda, na nikampata Richard na washirika wake. "Zara," alisema, sauti yake ikiwa baridi, "nenda jikoni." Lakini sikusogea. Badala yake, nilisogea karibu, sauti yangu ikiwa laini lakini thabiti. "Hapana, Richard. Nimekwisha kufika." Chumba kilinyamaza, kila jicho likiwa juu yangu. Vanessa alisimama nyuma yangu, uso wake ukiwa nguvu ya utulivu. Uso wa Richard uliwa nyekundu, tai yake ikiwa ngumu, lakini sikuogopa. Kwa mara ya kwanza, nilihisi mwenye nguvu, wa kike, mimi.
Maisha mapya. Usiku huo ulikuwa sherehe iliyowasha dunia yangu. Sikurudi kwenye nyumba ya kifahari baada ya sherehe. Vanessa alinichukua hadi kwenye ghorofa ndogo ya kifahari aliyohifadhi mjini, mahali pa taa za Yohana vitambaa laini. "Kaa hapa," alisema, sauti yake ikiwa thabiti lakini ya fadhili. "Gundua wewe ni nani bila ye." Katika wiki zilizofuata, aliniongoza kupitia maduka ya nguo, saluni, mazungumzo ya tulivu juu ya divai. Alinifundisha kutembea kwa urefu zaidi, kuzungumza kwa kujiamini, kukumbatia mwanamke ambaye nimekuwa ndani yangu kila wakati. Jezi ya lavenda, jezi ya kijani zumaridi, kito cha nyekundu hazikuwa mavazi. Zilikuwa vipande vya mimi, vipande vya mimi niliyevizika chini ya dharau ya Richard. Jioni moja, tulipoketi kwenye balkoni yake inayoangalia mji, Vanessa alina glasi ya divai. "Sasa nini?" aliuliza, macho yake yakinitafuta. Nilichukua sipu, jezi ya nyekundu ikinasa mwangaza wa mwezi. "Sasa," nilisema, sauti yangu ikiwa thabiti, "nakuwa ye. Kamili." Vanessa alitabasamu, mkono wake ukilala juu ya wangu. "Msichana mzuri," alisema, na nilihisi shehe ya kitu kipya, kitu cha juri. Richard alipiga simu, akaacha voicemails, akatuma maua. Niliwapuuza wote. Mwanamke ambaye alimsukuma kutoka kwenye helikopta hakuwa yule aliyepanda kutoka ziwani. Mwanamke huyo alikuwa ameondoka, akibadilishwa na mtu mwenye nguvu zaidi, ambaye alijua thamani yake. Niliwasilisha talaka, mikono yangu ikiwa thabiti niliposaini karatasi. Vanessa alisimama karibu yangu, uwepo wake ukinikumbusha kuwa sikuwa peke yangu. Mimi ni nani sasa? Mwanamke ambaye mimi ni sasa bado anakuwa. Kila jezi, kila hatua, kila kutazama kwenye kioo kunanileta karibu naye, mwanamke ambaye nilipaswa kuwa kila wakati. Anguko halikuniponya, lilinikomboa. Na nikiwa nimesimama kwenye ukingo wa maisha haya mapya, najua safari iko mbali na kumalizika. Kuna shauku mbele, na maumivu, na nguvu. Je, unataka kujua zaidi? Fuata Patreon yangu kwa sehemu ya 2, ambapo ninaingia zaidi katika mwanamke niliyekuwa mbichi, bila kuzuiwa, na asiyeweza kuzuiwa.